Na wazazi wametakiwa kuwa makini na watoto wao wakati huu wa likizo ambapo imejaa anasa za kila aina ili wasije wakapotoka maadili na kushindwa kurejea shuleni. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kakamega Joseph Kigen ameonya wazazi dhidi ya kuhusisha watoto wao kwenye biashara mjini na hata vijijini, na kuwataka wazazi kuchukua jukumu la kuangalia watoto hao msimu huu wa sherehe nyingi ambazo zimeandamana na Krismasi na mwaka mpya, kuhakikisha kuwa hawajihusishi kwenye matumizi ya mihadarati, matendo ya ngono ambayo huenda yakapelekea wao kupata mimba za mapema.
Tunasherehekea Krismasi na watoto wako likizo. Ningeomba wazazi wawe macho na kutunza na kuchunga watoto wao sana. Watoto wasipotee na watoto wawe karibu karibu na wazazi wao, kwa sababu wakati huu watoto wanaweza kufanya vituko mingi mingi, na pia wanaweza kuingia madisco, wengine wanaweza kuingizwa katika madawa ya kulevya, alafu unasikia mtoto ameharibika. So ni wajibu wetu kama wazazi tuhakikisha kwamba watoto tumetunza na kuchunga sana ili watoto wasiharibike.
Akizungumza katika kituo cha polisi cha Kakamega kwenye kitengo kinachoshughulikia watoto ambao wametelekezwa baada ya kupokea msaada kwa ajili ya watoto hao na maafisa wa usalama kutoka kwa shirika moja lisilo la kiserikali la Rash, Kigen amesema kuwa hatua hiyo ni ya kuonyesha kuwajibika kwa jamii juu ya watoto hawa na huduma ya maafisa wa usalama.
Nafurahi kupata wadhamini wetu ambao wamekuja kutusupport hii ofisi yetu ya Children Protection Unit, ambapo hii ofisi huwa tunasaidia wale watoto ambao wamekuwa neglected kwa familia, wale wengine ambao wametupwa na wale ambao tunarokota, tunakuja kuhifadhi hapa, alafu tunalisha tukitafuta wazazi wao. Wengine ambao wanaachana, families wakiwachana, watoto wanawacha vulnerable. So watoto wanaletwa hapa, alafu tunakuja kusaidia hao watoto ili wapate usaidizi na ulinzi wa kutosha.
Uhisani huu ambao umeweza kupeanwa na mkurugenzi Andrew Amkoa pamoja na mkewe wametumia fursa hiyo kuitaka jamii kukumbatia mwito wa kuwaelea watoto kama ilivyokuwa hapo awali, kando na kuhakikisha kuwa kila mmoja katika jamii anasherehekea vema Krismasi.
Tumekuja kutembelea watoto ambao wako hapa tuwapatie Christmas, na pia tunataka tutembelee pia officers ambao wanafanya kazi mzuri 24 hours, wako nje, wako kwa mvua, wako kwa jua, wanafanya kazi mzuri. So leo tunataka tu appreciate na Christmas. At least tukikula Christmas nyumbani, na tunajua pia officers familia zao pia ziko na kitu ya kukula nyumbani.
Community imeanza kuachilia majukumu yao ya kulea watoto. Wameachia afisa kazi mingi sana. Unapata msimu kama huu sisi tunajipanga, tunarudi manyumbani, tunasherekea, lakini afisa hawana nafasi na jamii zao.
Hata hivyo, idara hii ya usalama imeulizwa kuhakikisha pana usalama wa kutosha wakati huu wa sherehe za Krismasi. Ayub Savula ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega.
Rais wetu amesema kila mtu atakuwa anatembea tu Kenya vile anataka visa, lakini tutaambia apparatus za security mtuangalilie majambazi wasikuje kusumbua watu wetu.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.